Na Bwana wetu Yesu Kristo alivyosoma maandiko matakatifu au vitabu vya Agano la Kale. Unaweza andika kwa nini yako kama unaweza, maana hicho ndio tunataka kuzingatia namna tunataka kujifunza kwa Kristo, namna Bwana wetu Yesu Kristo alivyosoma maandiko matakatifu au vitabu vya Agano la Kale. Tunataka tuangalie hicho. Elewa ni namna ya kusoma maandiko. So leo tunataka tumuone Kristo, tumtazame Kristo. So wale mnaandika mtakuwa wepesi wa kuandika kwa haraka ndio tusonge. Namna Bwana wetu Yesu Kristo alivyosoma maandiko matakatifu au vitabu vya Agano la Kale. Namna Bwana wetu Yesu Kristo alivyosoma maandiko matakatifu au vitabu vya Agano la Kale. Ikiwa ni sehemu ya 6. Kama ukusikia sehemu ya 5 unaweza ukarejea ukasikiza. Au sehemu za nyuma kama hujasikia rudi nyuma usikize kwenye YouTube, uende download. Namna Bwana wetu Yesu Kristo alivyosoma maandiko matakatifu au vitabu vya Agano la Kale. Unajua naona bado watu wanaandika. Ndio bado na ngojea. So namna Bwana wetu Yesu Kristo alivyosoma maandiko matakatifu au vitabu vya Agano la Kale. Vitabu vya Agano la Kale. Namna Bwana wetu Yesu Kristo alivyosoma maandiko matakatifu au vitabu vya Agano la Kale. Nataka mtu mmoja ainue mkono atuelezee maandiko matakatifu yanapatikana wapi? Uinue mkono, usiongee sauti mwingine akasikie chenye umesema. Uinue mkono utueleze maandiko matakatifu yanapatikana wapi? Hii ningetarajia kila mtu ainue mkono maana tumejifunza. Mimi nitachakua, hakuna kuinama chini ati mimi nawaona tu bana. Kuna cha kuinama chini ati unajua watu wameinama chini ati wanaangalia chenye wameandika. Maandiko matakatifu tulisema inapatikana wapi? Ukiinua wote mikono ndio nitachagua. Maana nitachagua wala hawajainua mikono. Tulisema maandiko matakatifu tuko volume part 6. Wangapi wameruka ruka? Wangapi wamesikia part zote 1 mpaka 6? Wewe hujasikia? Eh? Tekila hujasikia? Ulikuwa kwa part 1 mpaka part 6. Mpaka part 5. Eh? Pale umekuanga. Wewe umeruka. Tulisema maandiko matakatifu yanapatikana wapi? Mtu mmoja ainue mkono. Sister Kelly hujakuanga huku wako. Uliruka wewe uliruka moja. Hata kama uliruka moja nafikiria na si ndio topic. Maana tumekuwa tukirudia hicho hicho. Hizo hizo zenye ulisikia nafikiria tuliruka. Hata ndio kitu cha kwanza tulianza nacho kuhusu maandiko. Unaposikia maandiko matakatifu inatajwa, ujue walikuwa wanamaanisha matakatifu yapi? Testamilia. Ujui?
Kutoka kitabu cha Mwanzo
Chukua Biblia nini kitabu. Ujue wewe sauti ikiwa chini ya huko hautasikiwa. Maandiko matakatifu yanapatikana wapi?
Kutoka katika kitabu cha Mwanzo hadi Malaki, maandiko matakatifu.
Ndio vinaitwa? Ndio vinaitwa? Vinaitwaje hivyo vitabu? Chukua kipaza sauti. Maandiko matakatifu inapatikana wapi?
Genesis to Malachi.
Eh?
To Malachi.
Maandiko matakatifu inapatikana wapi?
Genesis to Malaki.
Genesis to Malaki zinapatikana wapi kwa Biblia? Ni mwisho wa Biblia ama mwanzo wa Biblia?
Mwanzo wa Biblia.
Maandiko matakatifu, patiana sauti, kipaza sauti pala. Maandiko matakatifu inapatikana wapi? Ama yanayoitwa maandiko matakatifu ni yanatokea wapi?
From Genesis to Malachi.
Katikati ya Genesis na Malaki kuna vitabu vingine ambavyo vinaitwa maandiko matakatifu. Ama ni Genesis na Malaki peke yake? Eh? Mko sure ni sote? Iko shida hii. Hebu pea Sister Judy kipaza sauti. Maandiko matakatifu inapatikana wapi?
Genesis to Malachi.
Eh?
Genesis to Malachi.
So kuna vitabu katikati.
Yeah.
Kimoja.
Mwanzo, Exodus, Leviticus,
Ehe. Nuku katikati. Katikati ya Genesis na Malachi.
ziko mingi.
Gani?
Isaiah, Jeremiah,
Yeah. Good. Ezekiel.
Ezekiel, Daniel,
Sasa tunaanza kuchangamka.
Job.
Song of wimbo ulio bora, siku na nyingine, Lamentation. So huko ndani nani anapatikana? Kristo, eh? So tukiuliza tena maandiko matakatifu ni wapi, utashindwa kusema. So tumesema tunajifunza Yesu Kristo alivyosoma maandiko matakatifu, au nikasema vitabu vya Agano. So namna Kristo alivyosoma maandiko matakatifu ni tofauti na Mafarisayo na Masadukayo kwa sehemu kubwa sana. Namna Bwana wetu Yesu Kristo alivyosoma maandiko matakatifu au vitabu vya Agano la Kale ni tofauti na Mafarisayo na Masadukayo kwa sehemu kubwa sana. Ni tofauti na Mafarisayo na Masadukayo kwa sehemu kubwa sana. So namna Kristo alivyosoma maandiko ni tofauti na Mafarisayo, Masadukayo kwa sehemu kubwa sana, ni tofauti. Tumesemaje, Sister Ken? Chukua kipaza sauti please.
Namna Yesu alivyo soma maandiko matakatifu ni tofauti na Mafarisayo na
Uchaandika?
mimi natumia English, mimi na translate.
Asema English. Nisiseme kwa Kisungu basi. Sema vile umeandika yani.
How Jesus studied the Bible is very different from Pharisees.
Hey. Kwa hiyo wewe umeandikaje pale? Masa, eh?
Naenda kufanya
Wanakuambia sasa. Aya, tumesemaje pale kipaza sauti? Bwana, hapa yani tuko serious kabisa. Ona, hawa watu wawili wako serious, busy sana kuangalia kwa vitabu vyao. Ona, tumesema nini? Tuko kwako hapa. Kwani hatuko hapa ama?
Sikuwa na kitabu.
Haukuwa na kitabu? Tumesema namna Bwana wetu Yesu Kristo alivyosoma maandiko matakatifu au vitabu vya Agano la Kale ni tofauti na Mafarisayo na Masadukayo kwa sehemu kubwa sana. Pea Sister Jackie kipaza sauti. Tumesema nini? Tuko Sunday school, eh?
Sema jenye umesema, tumesema nini?
Namna ya Bwana Yesu Kristo, namna Bwana wetu Yesu Kristo alivyoandika maandiko matakatifu.
Wewe, kama kuna walimu wa Sunday school hapa, mnafaa muanze kuniangalilia watu ambao hawako serious. Muwarudishe Sunday school wakuje mapema. Unaona vile watoto wanakujanga mapema wa Sunday school, nao wakuje mapema na wao wafundishwe mambo fulani. Hebu umeandikaje wewe? Tusome, unajua hatumo tunachukua muda ndio tutachelewa. Maana siwezi songa mbele wakati ambapo hatujifunzi.
Ni nini mnanisumbua? Nini?
Batiana, wewe unataka kusema? Kama umesema,
Nini?
mwandishi aseme mwenyewe, ameelewaje? Kama hujaandika vizuri, sipenda tuseme sijaandika vizuri, sema nirudie. Tumeandika wote. Wangapi hawajaandika vizuri nirudie? Namna Bwana wetu Yesu Kristo alivyosoma maandiko matakatifu au vitabu vya Agano la Kale ni tofauti na Mafarisayo na Masadukayo kwa sehemu kubwa sana. Namna Bwana wetu Yesu Kristo alivyosoma maandiko matakatifu au vitabu vya Agano la Kale ni tofauti na Mafarisayo na Masadukayo kwa sehemu kubwa sana. Bado naandika?
Mafarisayo na Masadukayo kwa
Kwa sehemu kubwa sana. Haya, chukua kipaza sauti tuambie umeandika nini.
Namna Bwana wetu Yesu Kristo alivyosoma maandiko matakatifu au vitabu vya Agano la Kale ni tofauti na Mafarisayo na Masadukayo kwa sehemu kubwa sana.
Mpe Tekila makofi sasa. Maandiko matakatifu yako wapi? Alisoma maandiko matakatifu yapi? Vitabu gani alisoma?
Agano la Kale,
Vitabu gani?
Mwanzo hadi Malaki.
Tumuongezee makofi. Sasa tuko pamoja.
Yeah.
Unaweza endelea kuandika ni tofauti pia na namna ya watu wengi leo. Ni tofauti pia na namna ya watu wengi leo. Oh, kuna mtu ana kalamu free. Zimetosha kalamu, ziko sawa. Ni tofauti na namna ya watu wengi leo. Namaanisha nini ninaposema tofauti na watu wengi leo? Tunaweza tukawa tunawacheka Mafarisayo, lakini sisi tukawa tumekuwa zaidi kuliko wao. Tunaweza tukawa tunawacheka nani? Mafarisayo, lakini sisi tukawa tukawa ndio wabaya zaidi kuliko wao. Yaani unahisi wewe unajua huku unakosea. Haleluya. Hapo unaweza sema unajua wewe umepatia, yani umepata, umeelewa. Huku unafanyaje? Unakosea. Haleluya. Haleluya. Mfano unasemaje? Tangu siku za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu ndio wanauteka. Nakwambia ufalme wa mbinguni hutaki watoto wadogo. Ufalme wa mbinguni hutaki watu wanalekaleka, watu wanachelewa kanisani, Watu ambao yani hawawezi soma Biblia, ufalme wa mbinguni nakwambia unataka wenye nguvu, utakuwa umepata kweli. Lakini unahubiri kwa nguvu mpaka mic inataka speaker inataka kuraruka, unaema mpaka jasho linatoka, watu wanapiga makofi wakisimama. Lakini je, umepata kweli? Lakini sasa hiyo unahubiri kama unajua, kumbe hujui kitu chochote. So ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu nini nini, haitafsiriwi kwa watu wanyonge na wadhaifu. Haleluya. Tafuta study yake iko. Nikigusia tu hivyo, kama ni mtu ambaye angetamani angesema hiyo study iko wapi, ningependa. Imeshahubiriwa. Hata kama haijakuwa recorded tutapewa notes. Haleluya. Utapewa notes, wewe ndio uandike mwenyewe. Na ukiwa na simu ya touch ni rahisi tu, unapiga kwa kitabu chap na kwingine chap. Hiyo ni njia rahisi, si ni kweli? Naweza ukaenda ukapika notes na simu. Alafu sasa endo chukue muda wa kufanyaje? Wa kusoma. Eh? Yeah. Nafikiri ilifundishwa, hata mimi nitafanya hivyo. Si ulifundisha ile ufundisho? Unipe hizo notes nitapika. Napika picha vizuri. Yeah. Nitapika picha vizuri. Ilikuwa ni fundisho, ilikuwa fundisho nzuri sana by the way. Ilikuwa bana na nzuri sana, nzuri sana. Nafikiri nikipika hivyo inaweza saidia hata mwingine ukatumia mwingine na mwingine na mwingine wakasaidika zaidi. Eh? Utanitumia? Safi. Na mwingine mwenye anataka maandishi ungekuwa umesema na hata mimi na hata mimi. Yaani tunakuwa tumetulianga tu kama maji kwa nyungu. Mimi ndio nimeomba peke yangu tu. Wengine unajua anasema na tuseme tu hata mimi, atasikia hapa na atakuinclude wakati atakutaka akutumia kwa inbox. Eh? Hapa hakuna, hatukusema tume kwa kila mtu. Maana ukituma kwa kila mtu kuna wala hawatasikiza, si ni kweli? Sasa mwenye acha anafanyaje? Anapewa. Kuna mtu alisema mahali lakini sielezei pale. Sielezei pale. Lakini natumia tu mfano, lakini si huenda nimetumia nje ya muktadha. Yaani kama usitupe lulu penye umbwa wengi ama usifanye nini? Usipeane chakula cha usitupe lulu. Usitupe mtama kwenye kuku, kitu kama hicho. Sasa yeye hataachilia tu kwa sababu tuko hapa. Ataachilia kwa walio na bidii ambao na wao watachukua na wao wawe waaminifu kwa wengi. Nafikiri hiyo imekaa sawa. So hii inatokea, yani watu namna Kristo alivyosoma maandiko ni tofauti na Mafarisayo, Masadukayo na namna ya watu wengi leo. Hii inatokea kwa sababu tulipewa maandiko bila kuelezwa namna ya andika, ngoja niende polepole. Hii inatokea kwa sababu, hii inatokea kwa sababu, hii inatokea kwa sababu tulipewa maandiko bila kuelezwa namna ya kutumia. Hii inatokea kwa sababu tulipewa maandiko bila kuelezwa namna ya kutumia. Hii inatokea kwa sababu tulipewa maandiko bila kuelezwa namna ya kutumia. Kwa hiyo tunafanya ili mradi au kwa kufuata mawazo yetu. Hii inatokea kwa sababu tulipewa maandiko bila kuelezwa namna ya kutumia. Kwa hiyo tunafanya ili mradi au kwa kufuata mawazo yetu. Yaani unafanya tu kwa sababu, unahubiri tu kwa sababu au kwa kufuata mawazo yetu bila kuelezwa. Tulipewa maandiko bila kuelezwa namna ya kutumia. Kwa hiyo tunafanya ili mradi au kwa kufuata mawazo yetu. Hiyo statement tumeandika. Hii inatokea kwa sababu tulipewa maandiko bila kuelezwa namna ya kutumia. Kwa hiyo tunafanya ili mradi au kwa kufuata mawazo yetu. Yaani unafanya tu by the way. Unafanya tu by the way. Lakini si ni ukweli? Yaani ulipewa maandiko lakini Ni ndio sababu watu wameshika vifungu vingi. Umebeba maandiko mengi unanukunukuu tu, maanake ulikuwa unahubiriwa, unapewa maandiko tu, lakini haukuelezwa namna ya kutumia yale maandiko, namna ya kutafsiri, inaitwa interpretation, namna ya kuelezea yale maandiko. So unafanya tu kwa sababu mawazo yako pia unatoa vitu huko kwa mawazo yako. So Mafarisayo na Masadukayo ni watu waliokuwa deep kwa habari ya kujua maandiko matakatifu. Pengine hata kuliko wengi wetu leo. Mafarisayo na Masadukayo ni watu waliokuwa very deep kwa habari ya kujua maandiko, pengine kuliko wengi wetu leo. Mfarisayo ni kama ule Muislamu anakuwa ameshika Biblia yote. Anaweza kukuelezea Biblia yote. Hapa pa maandiko hivi, ukisema kwa maandiko hivi anakuambia ni mahali fulani. Mafarisayo na Masadukayo ni watu waliokuwa very very deep, walikuwa katika kina sana kwa habari ya kujua. Nasema kwa habari ya kujua maandiko. Kujua, unaweza ukajua maandiko lakini hujajua kutafsiri. Unaweza ukajua namna, tukisema story fulani umeshasema iko mahali fulani imeandikwa. So kujua maandiko pengine kuliko hata wengi wetu leo. So nikisema kujua simaanishi walikuwa na tafsiri sahihi. Haleluya. Naposema walijua maandiko simaanishi kwamba walikuwa wanajua tafsiri sahihi. Simaanishi tafsiri sahihi. Mtu mpaka aitwe rabii. Si kwa Mafarisayo kulikuwa mtu anaitwa rabii? Si kulikuweko mmoja? Rabii ni mwalimu. Wewe, ni vile tu umesema kwa sauti ndogo. Nikodemo alikuwa anaitwa nani? Nikodemo alikuwa anaitwa mwalimu wa Torati. Na unajua Nikodemo alikuwa mtu wa serikali. Nikodemo alikuwa mtu wa serikali, unajua hivyo? Lakini alikuwa na kiu ndani yake ya kutaka kujua kutoka kwa nani? Kutoka kwa nani? So Nikodemo alitamani nini? Wokovu. Alienda ama kuenda? Akapata nini? So watu wa serikali wanaweza fanyaje?
Okoka.
Wanaweza fanyaje?
Okoka.
So ukiwa kwa serikali usijumlishe kwamba wanaofanya serikalini ni wenye.
Mm.
Jua hapo kuna watu ambao wanamjua, wamefanya nini? Wamepokea wokovu wa Yesu Kristo. Haleluya.
Mm.
Nafikiri naondoa mindset ya kusema watu wa serikali ni mashetani. Maana wanasema ni mashetani kwa sababu wanafanya ufisadi na nini na nini. Unaweza kuwa umeokoka, yani umepokea wokovu lakini bado uko kwa ufisadi, ama sio hivyo? Unaweza kama hujakuwa renewed kwenye nia yako, utakuwa unafanya vitu vya ajabu wakati na wewe umepeka wokovu.
Walikuwa wanatuambia ati you cannot serve two masters.
At you cannot serve two masters. Wanamaanisha kwamba Yesu Kristo na serikali.
Mm.
Eh?
Yeah.
Lakini hiyo sio tafsiri sawa, si ni kweli?
Mm.
Hiyo si tafsiri sawa. Tumia kipaza sauti ndio yule atasikia kwa mic pale nini asikie yenye umesema hapo, isaidika zaidi.
Haina maana ya kwamba ukiwa kwa serikali wewe ni mfisadi.
Yeah.
Sio kila mtu ni mfisadi, wengine sio wafisadi kabisa.
Basi. Wengine hata si wafisadi kabisa.
Hata kuna vijana hao wa serikali
Na kuna wafisadi hata wako wapi? Kwa serikali. Na kuna wafisadi ambao wako serikalini lakini wako wapi?
kanisani.
Kanisani. Very good.
Mfano kama yule ambaye anakuambia ili ubook appointment ya kuona mchungaji ni 5,000. Huyo ni mfisadi hata kuliko mwenye ako kwa.
Hata afadhali mwenye ako serikalini, eh? Maana huyu anakuumiza zaidi.
Mchungaji anafaa kuwe anapatikana kila wakati.
Yeah. So mtu kuitwa rabii si jambo la kawaida. Yaani si jambo, alikuwa jambo rahisi mtu kuitwa rabii kwa Israeli. So uwe na uhakika, yani nasema hivi, nikisema kujua simaani wakati nimesema, acha nianzie nyuma. Mafarisayo na Masadukayo ni watu waliokuwa tipu kwa habari ya kujua maandiko pengine kuliko wengi wetu leo. Na nikasema nikisema kujua simaanishi walikuwa na tafsiri sahihi. So mtu mpaka aitwe rabii sio jambo la lelemama, si jambo la hivi hivi. Si jambo la hivi hivi. Uwe na uhakika anaweza kukariri maandiko kwa sehemu kubwa. Haleluya. Yaani huyo mtu anakariri. So Mafarisayo walikuwa wamekariri maandiko karibu yote. Hao walimu walikuwa wanajua maandiko yote.
Anaweza akaeleza story kutoka Genesis mpaka wapi? Mpaka wapi? Malaki. Wewe hata kuna story zingine kwa Biblia ukiambiwa unainua kichwa vizuri kabisa kana kwamba hujawahi sikia. Kweli si kweli? Unajua kuna mtu kwa Biblia, eh? Unajua kuna mzee kwa Biblia alikuwa na mtoto wake. Huyu mtoto wake akawa na bibi. Akawa na bibi. So mtoto wake kijana akafa akaacha bibi. So huyu mzee akaenda, huyu bibi alijifanyaje? Huyu bibi kwanza alijibadilisha, akatoka kwa mavazi ya kawaida akaenda akavaa mavazi ya kikahaba. So akaenda mahali ambapo makahaba hungojea wasee wanaume. So huyu mzee alipokuwa anatembea akakutana na kahaba mmoja, akachukua akaenda na yeye. So kahaba huyu kila alifanya, huyu mama si kahaba, kila alifaa tu nguo za ukahaba. Kila alifanya huyu mzee alikuwa na kuna vitu kadhaa, pakora fulani sijui nini. So alichukua. So walipoenda na yeye, huyu mama alibaki amepata mimba, lakini angalau alienda na simbo fulani ya huyo mzee ambayo unajua ni mzee wa kijiji, anaelewa, mtu ambaye ni mzee anaeleweka kwa kijiji, watu wanajua hii fimbo inakuanga ya fulani ama hii kitu ni cha fulani. So wakati ambapo story ilikuja kwamba mwanamke amepata mimba sijui nini, ni kama ilikuwa sahihi sijui kulikuwaje. So huyu mzee aliambiwa na akawa anataka kutoa adhabu kubwa sana. So huyu mama anapoletwa apate adhabu, mama akasema sijui kabla, yani tuseme kabla mama apate adhabu nini nini, mama alisema hapana, mwenye hii vitu kwanza ndiye alinipa mimba. Sasa ikasemekana yule mzee bana ambaye anatambulika anajulikana, na yeye ndiye anafaa wale alisema atoe hukumu. Sasa utatoaje hukumu wakati ambao unajua kuna story kama hiyo kwa Biblia? So Mafarisayo ungetaja tu hiyo story, anajua penye iko, unanielewa? Anajua exactly iko wapi.
Hata angekwambia ni nani.
Hata akakuwa angekuwa unaona sisi tunapambanya pambanya hapa, si story hata inakaa aje, tulisoma kitabu hata sijui alikuwa nani kwa jina, unaona? Lakini Farisayo angekuwa ameshakwambia alikuwa fulani, mtoto wake alikuwa anaitwa hivi, huyo mama alikuwa hivi na hivi na hivi na ikawa hivi na ikawa hivi. So kueleza story hivyo haimaanishi kwamba unajua tafsiri ya Biblia kwa usahihi. Haleluya. Story unaweza eleza Waisraeli kutoka Misri mpaka walipofika Kanaani, unaweza ukaelezea bila kukwama barabarani. Lakini je, unaelewa hicho? Unaweza kuja ukatuambia na kuambia Yusufu aliota ndoto. Aliota ndoto ngapi? Zenye zimeandikwa ni ndoto ngapi? Alafu ukatuelezea mpaka na ndoto zenyewe off-white. Lakini je, unajua maana hizo ndoto? Unajua ilichokuwa kinamaanisha hiyo story? Tunaelewa? So Mafarisayo walikuwa angeelewa, angeeleza story, lakini hajui tafsiri sahihi ya ile story ama ya ile maandiko. Na kukariri na kuchasa maandiko mengi kichwani sio mbaya kabisa. Haleluya. Kuna zingine hutaandika by the way. Kuna zingine utanielewa tu. Nasema kukariri na kuchasa maandiko mengi kichwani sio mbaya kabisa. Tunaweza kukupa kongole. Haleluya. Hiyo tunaweza kukupa nini? Kongole. Na tunaweza kukupa na heko. So ni jambo jema sana. Issue iko kutafsiri. Issue iko kwenye kutafsiri maandiko. Inaitwa interpretation. Haleluya. Issue iko kwenye interpretation. Hapo ndio kuna issue. So kukariri maandiko mengi kwenye kichwa chako ni kongole. Tunakupa heko sana. Lakini hiyo haimaanishi unajua. Unaweza kuwa umekariri na unajua tafsiri ama interpretation iliyo sahihi. Na mwingine anakariri hivyo lakini ajui interpretation ya yale maandiko ambayo amefanyaje? Amekariri. Atakuwa anayatumia kupika wengine vita. So naomba uelewe hii leo na usisahau. Naomba ufanye nini? Uelewe hii leo na usisahau nini? Maandiko matakatifu sio mambo ya kunukuu tu. Maandiko matakatifu sio mambo ya kunukuu tu. Unaweza ukaandika hiyo. Maandiko hiyo nimesema uelewe na usisahau kabisa. Maandiko matakatifu sio mambo ya kunukuu tu. Maandiko matakatifu sio mambo ya kunukuu tu.
Maandiko matakatifu tunamaanisha kutoka Genesis na vitabu vilioko katikati mpaka ufike Malaki. Hivyo vitabu si vitabu vya kwenda na kuanza kuvinukuu. Unachomoa chomoa ukinukuu, ukinyofoa nyofoa tu verses ndani, ukitupa maana kutoka kwenye kichwa chako. Haijawekwa pale kwa ajili ya hiyo. Haleluya. Tunajifunza namna Kristo alifanya nini? Alipata kusoma vitabu hivyo. So maandiko matakatifu sio mambo ya kunukuu tu, bali yanatakiwa kutafsiriwa kabla ya kutumia. Bali yanatakiwa kutafsiriwa kabla ya kutumia. Bali yanatakiwa kutafsiriwa kabla ya kutumia. Maandiko matakatifu siyo mambo ya kunukuu tu, bali yanatakiwa kutafsiriwa kabla ya kutumiwa. Interpret before you apply. You interpret before you apply. You interpret before you apply. Maandiko matakatifu siyo mambo ya kunukuu tu, bali yanatakiwa kutafsiriwa kabla ya kutumia. Interpret before you apply. Umeandika? Soma jenye umeandika. Leo mmekutana na mwalimu wa ajabu, anauliza maswali tu mkiendeleanga hivyo. Umeandika nini?
Maandiko matakatifu.
Alafu hebu kuja nikusomee. Huu mfuko hii. Soma. Yaani mpaka hata kuweka kipaza sauti kinaleta shida.
Maandiko matakatifu siyo mambo ya kunukuliwa tu bali yanatakiwa kutafsiriwa kabla ya kutumiwa.
Mpe mshangilie, mpe makofi. Hapa amesema kweli, si ni kweli? Maandiko matakatifu ni yapi? Tuelezee. Maandiko matakatifu inapatikana wapi? Maana ukiambia mtu hiyo statement atakuuliza maandiko matakatifu maana yake umesemaje? Kwa nini umesema maandiko matakatifu?
Yanapatikana Mwanzo hadi Malaki.
Mwanzo na vitabu vya katikati vyote mpaka usafiri ufike wapi?
Hadi Malaki. Malaki.
Malaki. Hapo tuko sawa? Hapo tuko sawa. So ukiona, unajua na kuelewesha. Ukiona mtu anaenda huko Mwanzo na katikati huko vitabu mpaka Malaki, anaanza kunyofoa nyofoa. Tromba ilitoka kwa Mungu ikamwingia fulani. Sijui Mungu aliua, sijui Mungu alileta karika. Muelewe tu huyu jamaa ni mmoja ambaye ananyofoa. Nani amesema? Yeah, very good. Ananyofoa. Hata kama ni mhubiri ana kola yake na ananyofoa nyofoa. Mwelewe penye mtu ananyofoa nyofoa maandiko ni hatari sana. Haleluya. Huyo ni